Naambia hii ya Buza wanangu, kibango cha Buza, kama sio Buza basi uwanja afisi. Kibango hichi we moment ambayo songea sana, tumsikilize.
Kuna magia ndani ndo.
Akaanza kuniambia sawa, lakini sio kitu kama hiko. Nikamwambia ndio hivi ishatokea. Hiyo mimba inabidi utoe. Nikamwambia sababu baba wewe ndio unanifanya kitendo hiki na mimba haiwezi kaingia bila kunimwagia ndani. Wewe mwenyewe ndio ulikaa ukaniambia utanipa huduma zote. Na isiri ulisema tufiche, mpaka leo tumeficha.
Kumbe mpaka siri waliambizana wafiche wanangu. Oya, sheku kutokea au jirani yako ikamtokea hii mbaya.
Kitu kilichoomba akaniambia ananiomba tukatoe mimba. Japo mimi iliniwia ugumu, siwezi kutoa kwa sababu ninaogopa. Lakini ndo akaniambia nitoe. Ehe, nikabidi nitoe maana ananiambia nisipotoa mama atajua hiyo siri na mimi nitakopo upendo na mama tena siri.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sema yeye. Niliweza kudumu naye kitu kama mwaka kasoro. Ndio. Na sikuweza kukutana na mwanaume yoyote zaidi yake. Yeye.
Baba alikuwa na faidi.
Ndio. Ah, ikafika tu akanasema huko, yani anasema oh, mimi nataka tubadilishe sehemu. Nikamwambia baba, sehemu gani? Mimi huku tayari nishapachoka, nataka tuende sehemu nyingine. Nikamwambia nataka tuende nyuma maumbile. Nikamwambia baba, kitu hiko siwezi. Sometimes naweza nafanya mapenzi na baba, anafanya kama nakosea, anataka aniingize.
Wanangu, mi sio kama nawaletea mna enjoy tu, lakini kwamba nataka niwaambie kwamba kuna media kama hizi kazi zao wanaandika story. Umenielewa hapo? Mbona kama hii hivi wewe kweli hichi kitu kinaingia akilini? Mtu kimtokea tukio asimwambie mimba, kwa sababu mzazi wa kike siku tu anajua, ni akimwangalia mwanaye anajua huyu ana mimba, hata kama mimba ina wiki moja wiki mbili, ni rahisi kuijua kabla mtoto mwenyewe kujijua kama yeye ana mimba. Sijui umenielewa hapo? Wabuza utolee kumsikilizeni.
Sehemu nyuma maumbile. Nikimkataza baba usifanye kitu kama hiko, ananiambia tulia. Ni kweli nikatulia na akaweza.
Akaweza kumaliza.
Ndio.
Anamwagia na kwenye ndani kabisa.
Akanamwagia ndani kabisa.
Vipi, kuna utamu?
Tamu upo.
Kama mbele na nyuma wapi unaona kuna ladha? Kwa wewe ulivyokuwa unaona.
Kote.
Muona? Niliwaambia huyo abuza.
Kote kuna ladha sawa? Sasa kwa nini uende sehemu nyingine wakati kote ladha sawa?
Ladha sawa, lakini mwenyewe anakuambia huko ndo patamu zaidi.
Inabana vizuri.
Ndio.
Vipi baba alikuwa ana kanyaga kisasa?
Eh, alikuwa ananifikisha kileleni.
Kabisa na maji mengi.
Ndio.
Mambo mengi.
Kafika hatua mpaka baba yani nikimwambia kile kitu akikataa nakuwa nasikia uchungu sana.
Unaumia.
Naumia.
Kwamba kwa nini amekataa kunipa?
Kwa nini kakataa?
Baba mbaya. Baba alikuwa anakadiriwa kama na umri wa miaka mingapi au wewe unafahamu alikuwa na miaka mingapi?
Kitu kama 43. 43, 42.
Ndio alikuwa anataka vitu vyote hivyo jamani. Kwa hiyo baadaye mliweza kurudi Mwanza na mama yenu hamkuweza kumwambia kitu chochote.
Mama nikamwambia ningejisikia vibaya. Ila siku tunarudi mama alituuliza vipi mlienda kumka enjoy, nikamwambia ndio. Baba akanifanyia kila kitu, nikamwambia baba kanaonyesha mazingira ya Dar, nishapajua Dar kulivyo pazuri. Basi mama akafurahi.
Sasa hivi una mpenzi?
Ya. Na Ndio.
Una? Yupo vizuri kama baba kwa?
Kampita sasa hivi.
Sasa hivi au yuko vizuri?
Ndio.
Au wewe unapenda vikubwa wewe?
Hamna, hata sasa hivi nilionaye pia.
Yuko smart sana. Bwana, sisi tunashukuru kwa muda wako, asante pia kwa ushirikiano wako. Lakini sio vitendo vizuri hivi, inabidi ukatubu kanisani.
Eh, inabidi nikatubu na pia wengine nawashauri wasifanye kitu kama hiko. Nilichofanya.
Mtazamaji bwana, leo niishie hapo, lakini kama hujasubscribe basi subscribe.